Ndugu zangu katika Bwana, ninawasalimu. Ni muda mrefu sana ambao nilikuwa nikitamani kabisa kutoa salamu na kuzungumza kwa machache tu, lakini nilikuwa nimefungwa kabisa na shughuli mbalimbali, kazi nyingi. Hakika ni siku za kutosha sihudumie kwenye mtandao kwa jina langu, sababu Bwana alinipatia ingine mzigo, wala alitupatia ingine mzigo ya kuhubiri kupitia nyimbo za wokovu. Tulipewa mzigo wa kuimba nyimbo za wokovu zote kabisa, zote. Na ni hiyo ndio inatutoa muda wa kutosha, sababu kuna nyimbo fulani ambazo sisi hatujui, tunafanya utafiti huku na huku, tunaenda huku na huku, tunauliza huku na huku, nani ambaye anaweza kutusaidia kuimba wimbo fulani na kuitumika na kisha kuituma kwenye mtandao. Imetutoa muda sana. Ndio maana wapendwa, sionekani wala kufanya mavideo zangu mimi binafsi wala zengine. Kwa siku hizi ninajikoncentre sana katika nyimbo za wokovu. Pia ninawaomba zisikilizeni nyimbo hizo za Injili, nyimbo zilizo na uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Mnaweza mkaangalia ambapo wanaandika nyimbo za wokovu zote. Hapo mtagundua kazi tunayoifanya. Kwa sasa tumekuwa katika wimbo wa 168. Naamini siku zijazo tutaendelea na Mungu atatusaidia. Tuko kikundi cha watu wengi ambao wamejitoa kuhubiri kupitia nyimbo za wokovu. Basi Mungu awabariki na tuzidi kuombeana. Kazi ni nzito, lakini pamoja na Kristo tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Ni mimi mwinjilisti Mireille Mitamba. Pia nawatakia siku mpya, mwaka mpya katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.